Kutufurahisha na kufuata maneno ya dada yetu kipenzi Bi Khadija. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Karibu, tafadhali habibti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kunijalia mimi Kilimanjaro, kwanza kunipa neema Uislamu. Hata kama pesa yenu mnataja huko, hakuna mtu kujaliwa kupata neema kuliko neema Uislamu. Ndugu zangu katika imani, hii kazi ya kulingania kwa kweli, hawa walimu wangu hawa warangi wangu, mashallah, kina mwalimu Aisha huko wamefanya kazi kubwa sana kwangu, mama zangu katika imani. Hapa ndugu zangu katika imani, nitakacho kidhihirisha kwenu ni elimu. Kwanza nataka maana harusi yao wanajuaga huyo ni ustazi yule, achana naye, Warangi wamemteka. Naambia Warangi siku nikifa, yani mje kabisa. Jamaa mimi hapa jamaa, nikitaka utajiri mama zangu, siku nasema naambia cheka navua hivi, mkija mtakuta na bonge hata la gari 500. Muulize mama Mpare hapo ndio anajua. Majumba hapa hata nikitaka ghorofa mimi najengewa mama zangu. Lakini sasa mimi naangalia watu tumeona watu wa mamali, hebu angalie Firauni na mali yake, lakini alizamishwa. Mali kaziacha na ile kiburi kaisha. Sasa mimi hizi mali, mi pesa nimeshika sana mama zangu, lakini nilikuwa sina dini. Sawa eh? Sasa kwa nini Mungu anipe neema hii ya Uislamu? Pesa si hizi hapa. Mkitoka hapa kila mtu anaokota ubuyu hapo nini? Si nimeshapata pesa. Sasa eh? Sasa shida iko wapi mama? Mama zangu katika imani. Na usiende kuhusia nafsi yangu. Mada hii inahusia nini? Elimu. Baba yetu Adamu kuumbwa kuja kuwa khalifa katika ulimwengu huu. Sasa basi, na sisi tukaita ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni umma bora, ni kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya mama zangu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dini hii atakayezungumzia ni mimi na wewe. Hakuna kusema ni mwalimu Aisha tu. Na huyo mwalimu Aisha hata kama anafuata kwa vijijini, mnamtafutia nauli eti, au sio? Sasa mtampataje alimu mzuri? Angalieni watoto wenu wanavyosoma vizuri huku jamani. Tupo mama zangu katika imani eh? Kwa hiyo nasaha zangu na uhusiano na kuhusia nafsi yangu, ndugu zangu katika imani. Wallahi sisi kuita umma bora, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa lingine, kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na kama kuna kukatazana mabaya, mimi na wewe, hebu tuangalie mtume wa Mwenyezi Mungu anaomba avue utume wake. Eti avue utume wake aje aingia katika ummati Muhammad. Mimi na wewe ambaye hatukuomba hata hongo, tumebahatika tu tukaingia huko tu bure. Tulimhonga Mungu nini? Kwani ina maana sisi ni wazuri kuliko wale wa miaka iliyopita? Tena na sisi tukikaa sana ni watu ambao ukila ugali sana, yani ukifika 70 65 mwambie Mungu asante. Lakini umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao walijalia kukaa miaka 950. Tupo mama zangu, mpaka akatokea bibi kizee kimoja akasema hivi, katika umma huo wakwenda kukaa miaka 63, kwa sababu wenzetu walijalia kwa miaka 1000 kasoro 50. Mimi ningekuwa katika umma huo mimi sana sana singejenga nyumba, ningejenga kibanda tu chini ya mti. Hebu angalia sisi tunajua miaka 50 hata ufike, lakini tunavyojenga majumba majumba ndio inatufanya hapa kama hivi. Ustadhi wangu alisema kondoo tunavyojua hivi hapa ndio mama wa kijijini tu, wa mjini hata mmoja yupo anakula bata tu, anabiringika kwenye 6 kwa 6 tu akarizika. Hivi mama wa Kiislamu unabiringikaje kwenye kitanda cha 6 kwa 6? Siku moja tandika kitanda chako vizuri, halafu zima taa, wewe lala tu kule kwenye giza. Alafu mama, kwani vijijini kuzuri, si hakuna taa zo nani? Wewe zima taa yako, kibatari chako, lala sasa lile tu. Sasa hapo nafsi itafanya kazi. Hivi hivi tu mimi hapa Nikiwa kaburini kulala na manyoka, nalalaje? Nimejiandaa vipi? Ndio maana jamani, akina mama wa Kiislamu, yani wanaishi mjini wakikosa pepo ni wao. Kwa sababu nini? Mjini tumetoka na vitu vyangu mama zangu katika amani. Akishapiga hiyo nyumba tiles, akishapiga hiyo nyumba rangi, hiyo tano kwa sita kishatandikwa shuka. Wallahi mama ya Kiislamu hataki kutoka nyumba, nitamwachia nani? Maana anakaa ile nyumba tena baada ya kupata ni neema. Imekuwa ni adhabu kwake kwa nzi akija hapa ana kazi, yeye na nyumba tu. Yeye na nyumba tu. Hadi kipigwa ukisuti kule, unaambiwa mama yuko wapi? Kama angalie nani? Akiona ni wa hivyo hivyo kama akina mwanariadha hapa, mwambie hayupo. Ndugu zangu, tusome dini bwana. Dini ndio kila kitu mama zangu katika imani. Sawa? Tupo mama zangu eh? Hivi tuchukulie mimi hapa. Mimi nilikuwa na basket na blouse. Na huyu mwalimu Aisha sio mwalimu, mwalimu Aisha ni mwanangu. Mume wangu mimi na baba yani mwalimu Aisha mume wangu ana mwalimu Aisha anamwita ni babake mdogo mzaliwa. Huyu Juma Nobe babake mwalimu Aisha ni kaka yake na mume wangu. Ina maana kwa Juma Nobe hapo Kondoa ni babangu mkwe. Na watoto wangu wa kwanza anaitwa Juma Nobe, wa pili anaitwa Adime, Adime ni mdogo wake mzee Juma Nobe. Tupo mama zangu eh? Kwa hiyo sasa mama zangu, nasaha zangu, tufanye hizi kazi za dini. Yaani kama tufanye hizi kazi za dini mama zangu, mambo ya kubiringika kwenye vitanda 5 kwa 6. Hebu amka usiku tandika alafu chukua blanketi. Nasema hebu chukua tupa huko, mwambie shetani unanidanganya, unabiringika. Hivi unabiringika, juzi ulikuwa na mama fulani amekufa. Alafu unabiringika umerizika tu eti kisa umeweka nyumba tiles. Eti kisa wewe darasani nyumba tu na kazi nzi akinya hapo una kazi. Yaani imekuwa akina mama tukijalia neema. Hatufanyi kazi za dini. Siku ile tuko na watu. Wakati wa kwenye kupanga harakati kutoka saa 4 za usiku. Tumekopigana tena wakati wa simu hatujapata kwanza. Anatuma mtoto. Nenda muite fulani, tumekutana. Jamaa kuna 1 2 3. Kuna mwanamke fulani ana shida 1 2 3. Lakini mtu akishajalia neema kupata kajumba na rangi na yeye tiles. Kwenye harakati umkuti tena. Tumwambie mama fulani. Isije kawa hii neema kwako ni hasara, kumbe kwenye kupanga ingekuwa nafuu. Kwenye kupanga ukiwa kwenye shida, unaitwa tunatoka. Angalia nyumba sisi kama mtihani eti. Kwa ndio maisha tuliyobakia kina mama wa Kiislamu. Hebu tuachane au kiritimba eti oswi ndo nimeshamiliki kajumba kangu kama hicho. Basi unakaza kushughulishwa tu. Darasa liko liko hapo, mama wa Kiislamu hataki kutoka. Anaogopa. Wengine tunatembelea, mimi na kierere. Mimi nilikuwa nakaa pale mjini. Nikaja nikajenga wapi? Tuko Makulu. Kama mnasikia wapi kunaitwa wapi? Makulu. Kwangu hapa unaona majengo taa zikioka tunazinani zinawakia huko kwetu. Lakini sasa mimi nafuatilia kina mama kule. Jamani akina mama, akina darasa mabinti. Sasa hata huyu mume unaishi naye hali yako una elimu. Wewe sasa tunasema wewe kwa una shida bwana. Ambia koma kabisa. Ona vile nimefika hapo nimeteseka kidogo. Hii nyumba nimepata uzeeni kwenda ukuache ujinga. Sasa unamuuliza, hapana acha tu, iko siku tutakwenda, iko nini nini. Kwa hiyo mama zangu wa Kiislamu, kinachofanya nini? Akina mama unapopata neema ndio nataka tufanye kazi za dini. Unapopata neema sio ni sababu wewe uache nini? Uache kufanya kazi za dini. Mama zangu na saha zangu na uhusiana kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi tuchukulie mama zangu wale wa rangi kwanza, akina mama unayolingania inatakiwa kwanza unapolingania umbembeleze, usimfokee. Akija darasani hana kichwa wazi, amevuka kaka nani likopa liko nje, mvute, usimfukuze, mwambie hivi, mama njoo basi fanye, hebu chika basi hata kanani shuka. Ukiona vipi, chukua kidira chako hapo kajuba kako mpe. Sawa eh? Mimi wakati nakamata darasani jamta kituko sikati na bilauzi. Kwa hiyo ndio maana saa zangu mnapoenda kulingania inatakiwa umvute tena umpe na zawadi. Wanawake walinipataje? Sisi Mungu msamehe. Sina achelewesha hata sijui. Sawa mama. Ikatokea nini? Ikatokea mama mmoja ni baba mmoja nani Mwarabu alifariki. Huyo baba ilikuwa ni mwaka 80 na ngapi? Ilikuwa kwenye 87 80 na ngapi? Maana mimi kuanzia mwaka 86 niko hapa nikiwa msichana. Kwa mama zangu eh? Maisha ya mwisho yaliyoshinda nikamwambia baba tafadhali nisamee wewe unifai kafie mbali.
Sawa mama, ndio maana sister, msome, tusome dini. Kule kwetu mtu hakupendi sifa ya Mchaga aje akute anafanya kazi, analima kama punda, utumike kama punda, anakuja huku ndo anajenga majumba na wenzio wanakula. Sawa eh? Sasa kwa sababu una elimu, takani tu kuisheni kuolewa. Kwa hiyo ndio haya mazingira mama zangu katika imani. Hebu tukae madarasani tukasoma. Tukijua dini yetu hatusingedhalilishwa. Kwanza ukiwa na dini utapata nani ya kujua mwanaume gani bora atakaye nioa. Sawa? Sasa yule ndio leo kule kijinga, mimi mwenyewe sina sijui chochote. Sawa? Yeye kakuwa hata alifu hajui, chochote hajui. Unaenda kuwa punda. Lakini baada ya kuja kukamata na Warangi, na ikatokea kuna Mwarangi wetu mmoja alifariki mwaka 92. Pale ndio tukachukua manguo tunapeleka maminadani ama manguo ya Kimasai. Sasa huyo mzee siku ameenda Dar es Salaam na mtoto wake akapata ajali, wakafa wote. Babake akafa leo, tukazika leo, kesho yake mtoto akafia tena hospitali, tukaenda kuzika. Ndio mama Kirangi viongozi wangu, haya masuala ya kuhitimisha haya ndio. Sasa mimi tulivyofika pale watu wakaingia ndani. Wengine wanakaa nje, lakini nikasema mbona kama nasikia kuna la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Kumbe ni ile ilifanyaje kuhitimisha. Si eti eh? Moyo wangu ukavuta, nikasema ili nani sile wanatimishaka kule Moshi mtu akifa. Nikaingia ndani, nikatafuta kina mama. Kufika tena wamejifunika uso. Mimi niko tuna kikanga changu tena kanga sio nimeazima hata kanga sina, tununua kikanga. Hatunaga sana asina kanga. Mampara huyu hapa atakwambia. Nikaingia kwa kichwa changu, nikasogea nikakaa na hali ya mama. Ukaa pale akasoma akasoma akamaliza. Wakaanza kutoa nasaha. Asalamu alaykum warahmatullahi. Jamani, sijui ukifa, Mungu ukishakufa, kasi mwanadamu ana mambo matatu yatakusindikiza, viwili vitarudi, kimoja utaingia nacho, kule utafika, malaika atakuuliza, sijui Nakiru na nani, ehe, nasikiliza tu. Watakunyanyua, utasijui utauliza maswali, wakaongea wakaongea akamaliza. Ndio maana hivi ni mtu amekufaje na kierere. Sasa Mungu anavyokutafuta huwezi kujua. Nikasema jamani, siwezi kwenda nyumbani, siwezi kufa. Nini mama? Naambia eti mnasema eti mtu akishakufa anakuja malaika anaongea, anaongeaje nao wakati kama huyu ameshakufa na gari na tunajua kabisa alipasuka kifua, anaongea. Akasema Mwenyezi Mungu akisema kuwa kun fayakun. Nikamwambia kun fayakun, kuwa linakuwa. Ala. Kwa hiyo ukishakufa kaburini utaongea eh. Mimi nimeshakufa eh. Nikanyamaza bwana. Nikakaa nao wakatukaagana pale, mimi nikaondoka zangu. Mungu anavyotaka kunirudisha kule, nyumba ya pili tena akafa mtu, baba mmoja ya kinguvu. Nilivyopata habari nikakimbilia huko tena. Lakini nilivyofika nafsi yangu natuma, ngoja nitafute ule rangi wangu kwanza. Nikakuta kule wako nahitimisha. Nikarudi vile vile na kichwa changu. Wakaniita vizuri. Wakatoa mada, akatoa mada. Nikauliza tena maswali. Mmoja akanipenda akaniambia, mdogo wangu, naomba hivi usiondoke, na shida na wewe. Siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini nikasema hata kwenda nikasema basi inshallah usikae sana. Nikakaa, nikamwambia dada, njoo basi niambie unachoniambia, maana mimi naendaga mnadani, nataka nikaandae biashara zangu za kesho mnadani. Ah, twende mdogo wangu. Tumeenda, niambie basi, ah twende kwanza. Akanipeleka shule ya sekondari Jamhuri. Nikamwambia dada sasa niambie basi, akaniambia ah twende, kuna sehemu nakupeleka. Kunipeleka bana, nimekuta kina mama wamejaa darasa zima. Naambia dada vipi? Sasa njoo kaa hapa. Kuna nini? Wakaongea pale wakasema kumbe wanasomaga Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa, wana kazi ya kwenda kutathmini masomo aliyosoma kwa wiki na kiongozi kuangalia wale wanatoa mada, yaani kuwasahihisha. Kufika pale bana, ni sana mtu kuchukua fimbo unapiga nyoka kichwa. Wakapiga mama hizo wakaniua, wakaniua, na nikasema hapa mtaniua haki ya Mungu. Nikaambia sasa mimi hapa karibu darasani huja sasa wapi? Barabarani kwa mzee Msilubuha. Sasa jamani mimi naendaga mnadani eti nitasoma saa ngapi narudi saa 2 saa 3. Angalia watu kwa na hekima. Utaangalia ule mnada siku hauna pesa. Ule sio kwa na biashara utakuja darasani sawa. Ikafika kweli nikaenda. Naenda na kanga yangu kichwa kiko tu wazi. Unaona jamani kulingania eh? Kwa hiyo naomba mkitumia mbinu mtawapata. Usimfokee. Nikifika kule darasani wanachukua kanga wananipandisha, lakini bado mkono uko wazi, sketi Mwalimu anafundisha mapaja yote yako nje. Ujahili ni kitu kibaya mama zangu, mnapotingania ujua hajui. Tupo mama zangu eh? Na ukishamlingania vile mfanye rafiki. Wiki ijayo nilivyofika siku hakuna mnada, tukakutana kule shuleni kwenye mawaidha. Akasema hivi, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa mwanamke wa Kiislamu mambo manne ya kumuingiza peponi: akasali swala tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, akahafidhi tuku yake, akamtii mume na kujistiri, na la nne akamtii mume. Mwanamke huyo siku ya kiyama ataenda nini? Ataenda peponi. Mimi nikamwambia, lakini dada, mimi sinaga mume, mume amenitesa sana huko Moshi, sina shida kuolewa. Akasema hapana, wewe ni mzuri sana, inabidi uolewe. Nikamwambia hivi, naolewa nini? Mali zangu zote nimeacha kwa Moshi, kwanza sina shida, nimezaa watoto wangu watatu, nitafanya biashara watu wangu waishi vizuri. Tena akiniuliza nakasirika, hata kesho siji darasani. Basi bwana, kumbe akawa ameshanisoma. Sasa akawa anaongea na mimi, tukawa nasoma, tunasoma ndio kichwa wazi nini. Wakaongea tena wakasema siku ya kiyama mwanamke wa Kiislamu akijistiri anaonekanika uso na viganja vya mtu na mikono. Lakini pale nikaa naanza kuelewa somo. Nikirudi ndani wakati nimepanga chumba changu, narudi ndani nalia nalia na nasema yeye Mwenyezi Mungu, sasa mimi naambiwa kuvaa mikono mirefu. Sasa ninapovaa kwanza hiyo nguo natoa wapi? Manguo yangu ni ya mablauzi, nafanyaje? Jamani, kumbe Mungu ananisikia jamani. Kumbe Mungu ananisikia. Ile kesho yake eti mimi naenda nilipopata athari na watoto wa kakangu wanaduka. Wakati huo ni zile buibui za abaa zile za kupasua za huku na huku, sawa eh? Ukichukua hapo na kikanga angalau. Jamani, Mungu alivyokuwa ni ajabu, nikaenda 2000. Jioni eh. Hela yangu ya baibui hapa, shangazi hakuna baibui size yako. Ngoja nikienda Zanzibar nakuletea tena la bure. Kaambia mimi sitaki bure. Wewe ni mtoto mmoja utafuta pesa, shika pesa yako. Akakataa shangazi, bwana usinipe, acha na Alhamisi nikirudi utakuja kuchagua. Sawa, nikarudi. Natoka kule kwa ajili ya baibui nakutana na mama ya Kiislamu. Eh Mungu. Jamani, huyu Mungu mtu asicheze na huyu Mungu, ni sisi wenyewe tu kwa Mungu. Tupo mazangu. Nakutana naenda nafika mama mmoja akisema, mama, mama, twende mdogo wangu. Tena wapi mdogo wangu nina shida kweli na hebu twende kwao. Nikamwambia dada, mimi naenda kesho naenda mnadani na kuomba mdogo wangu twende. Sikuwa nililia kilio kama mbwa. Tumeingia ni watu wenye pesa pesa zao. Kaniingiza chumbani, fungua kabati. Anatoa baibui lile lile nilikuwa nafuata kule kwa Mchaga. Anafunga kabati, akanitolea gauni mbili za mikono mirefu. Nikaondoka. Kuondoka akaniambia nikupe mchele mdogo. Nikamwambia kwanza sina familia, mchele wa nini dada, sina sipikaji kwanza. Sasa mume wangu nikamwambia bwana, mume wangu liachana naye kwa Moshi, achana naye bwana. Mimi nafanya biashara zangu basi. Bwana, wiki iliyopita ikaa Sheikh Zuberi, shehe wetu alitoka haji. Huyu Mungu kila siku anaongea tu uso na viganja mikono, uso na viganja mikono. Sheikh alivyotoka haji akawa ameleta libonge la nini la mtumba. Mungu alivyokuwa ni ajabu, mikono mirefu mpaka chini, mikono mirefu mpaka mikononi. Mungu kama mnavyojua wa rangi wembamba. Bonge pale ni mimi mama Kichaga. Mungu alivyokuwa lile tumbo likaa kama ni la kwangu, gunia gauni 12. Nilibeba mzigo wangu wote, wale wenzangu pata moja moja kwa sababu ni wembamba. Nikapewa zote. Nikaenda nyumbani. Nilifungana nikalia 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 nikasema eh Mungu. Nikamwambia eh Mwenyezi Mungu. Walishaniona mkono wangu wakaniona sijui shingo, kuanzia leo hawataniona tena kwapa la mkono, hawata nani, kwa sababu nitasema nini umeshanipa Mola wangu. Nikamwambia Mungu, kumbe ninachoongea unanisikia hapo hapo kweli. Nilikuwa nafuata kubu umenipa, kuanzia leo hawataona tena nywele zangu, hawataniona nini kwapa langu. Kwa hiyo mama zangu, naona nisiwachoshe tu. Tupo mama zangu katika imani. Kikubwa hii kazi tuifanye kwa lengo, ndio sisi tukaita ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naomba tu nisiwachoshee hapa, niishie tu hapa mama zangu katika imani, ili nini mambo mengine yaendelee. Mwenyezi Mungu ajalie atupe hii neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe mtihani ambayo tushaiweza. Mwenyezi Mungu atuongoze vizazi vyetu ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu, sisi tunahitaji msaada wako. Mwenyezi Mungu, kweli tunaambia tumefeli kulea watoto. Mungu tusaidie tu kwa ukuu wema wako. Mwenyezi Mungu, hii kazi ni ngumu. Na viongozi wajalie Rabbi, huyu Mwalimu Aisha mjalie na kundi lake Mwenyezi Mungu akunjulie pamoja na kundi lake wote. Uislamu ya Rabbi uzagae kila sehemu. Mwenyezi Mungu tunyoshe mambo yetu ya Rabbi. Kila mmoja ana shida zake, wameacha kazi zao, wameacha vitanda vyao ya Rabbi. Kila mmoja atakayetoka hapa ya Rabbi, kila mmoja akafanikiwa laki ambayo alikuwa anakusudia ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atengenezee watoto wetu ya Rabbi alamin. Na waliokuwa mbele haki Mwenyezi Mungu asamehe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, sadaka yangu hii ndio iongea hapa, basi hiyo ni miongoni mwa sadaka kuwapelekea wazazi wangu ya Rabbi alamin. Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.